Kudumisha usalama wa wanafunzi kaunti ya West Pokot, shule nyingi kaunti hiyo zinazidi kushuhudia idadi ndogo ya wanafunzi ambao wamerejelea hali ya kawaida ya masomo. Hofu ya kuzuka kwa mashambulizi ya mara kwa mara imejaa wazazi na wanafunzi ambao hadi sasa wamesusia kwenda shule.
Hata baada ya serikali kutoa ufadhili wa shilingi milioni 100 za ujenzi na miundo msingi, bado hali ya usalama ni tishio kubwa kwa wakazi wa Pokot Magharibi, huku takriban shule 7 za maeneo za Chesegon na Turkwel zikiwa bado zimefungwa kwa miaka 2 sasa. Wakazi sasa wanamtaka waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki na waziri wa elimu Ezekiel Machogu kushughulikia jambo hilo kwa dharura, kuwaruhusu wanafunzi kurejelea masomo. Cheptulel James Koitilo anatuchorea picha halisi ya mazingira ya shule ambazo zinapitia changamoto kufuatia utovu wa usalama. Shule hii ya Cheptulel kwa sasa inakumbwa na uhaba wa maji kwa kuwa mifereji ya maji imekatwa na vyumba kubomolewa na kung'olewa mabati na majangili. Huko vyoo.
My name is James Koitilo, principal wa Cheptulel Boys. Cheptulel Boys currently is temporarily hosted at Surumben Primary School due to challenges of security which befell this area for the last 2 years ago. So at the moment, we are very grateful to the government for the intervention which they have started to put in place. As we speak, the government has deployed NPR to man this area.
Mashambulizi ya mara kwa mara yamelemaza si tu masomo bali shughuli za maendeleo ya kaunti ya Pokot Magharibi na maeneo ya kaskazini mwa nchi. Wakazi hawa sasa wanatumai serikali itazidisha bidii kuhakikisha usalama wao na kurejesha shughuli za kawaida.
Naitwa Mautich Kelvin, ni mkaaji wa eneo hili la Chesegon, na hapa penye tuko sahizi ni Cheptulel Boys Secondary School. Na unavyoona vile imekaa hii Cheptulel Boys, si jambo la kufurahisha. Mheshimiwa Kindiki alikuja hapa siku miezi 3 iliyopita na akatangaza kwamba watafanya renovation hii shule ndio watoto waweze kuhamia hii shule. Lakini tunapoona kila mahali hapa hakuna renovation ilifanyika kwa kiwango ile ingehitajika. Toilets zimeharibika, mahali pa watoto wanakulia dining hall hakuna, madirisha zote zimekuwa vandalized na hawajafanya. Watu walikuja hapa wakarenovate wakapiga rangi the face of
Na mtazamaji, na kufikia hapo sasa tuelekee mashinani tupate mseto wa kaunti.